Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri ambayo kila mmoja aliisubiri kwamba by the way, na siku yenyewe imeshafika. Ni siku ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans watakuwa wanashuka uwanjani kwa mara nyingine tena mara baada ya kupoteza michezo takriban miwili back to back mbele ya kikosi cha Al Hilal Omdurman ambapo walifungwa bao 2 nyumbani, wakafungwa na MC Alger away, wakasare na TP Mazembe. Itakuwa ni do or die kwa Young Africans kama kweli wanahitaji kwenda katika hatua inayofuata, they have to win. Mchezo wa leo kwao ni must win game, lakini pia ni mchezo muhimu kwa TP Mazembe kama wanahitaji kwenda katika hatua inayofuata, they have to win. Lazima washinde katika mchezo wa leo ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kwenda katika hatua inayofuata. Hii itakuwa ni game nyingine ambayo itakuwa na heshima ya tofauti, itakuwa na mkutano wa kitofauti kwa sababu inatukumbusha msimu uliopita Young Africans walikutana na TP Mazembe, na kama utakumbuka mchezo wa kwanza ambao walicheza katika uwanja wa Taifa, Young Africans walimkanda TP Mazembe mabao 3-1 kama utakumbuka. Kilikuwa ni kama kisasi cha mwaka 2016 pale ambapo TP Mazembe walimkanda Young Africans bao 3-1 pale Lubumbashi. Na hii ilikuwa ni michuano ya kombe la shirikisho, no, ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika hatua makundi. Na kuanzia kwenye mchezo huo Young Africans wakapata pace nyingine na mwisho wa siku wakaqualify kuingia katika hatua ya quarter final ambapo waliondolewa na kikosi cha Mamelodi Sundowns. So TP Mazembe hatujui kama leo wataruhusu kudusuliwa kwa mara nyingine, kwa sababu wakifungwa leo itakuwa tunasema TP Mazembe wamekubali kuwa mchekea wa Young Africans, kwa maana watakuwa wamefungwa mara ya pili mfululizo kwenye uwanja wa Taifa. Lakini mchezo wa awali kabisa pale Lubumbashi uliokutanisha TP Mazembe na Young Africans ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans kwa sababu ulikuwa ndio mwanzo mzuri wa Prince Mpumelelo Dube kuanza kuscore mara baada ya kukaa kwa muda mrefu sana pasi kufunga. Mara baada ya kufunga katika mchezo huo uliofuata ligi kuu Tanzania bara, tumemwona mchezaji akihusika kwenye mabao takriban 7 sasa ndani ya game takriban mabao 7, kwa maana akiwa ametoa assist 2 na kufunga mabao 6, maana yake amehusika mabao 8 kwenye michezo 6 iliyopita. Unaweza ona kuanzia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe na michezo mitano ligi kuu Tanzania bara. Lakini kuanzia hapo tukaona Young Africans inafungua kufunga mabao mengi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Young Africans wamefunga zaidi ya mabao 18. Unaweza ona namna ambavyo timu sasa imeanza kupata hali nzuri ya kiushindi na kiushindani pia. Mashabiki wa Young Africans walio wengi wanaona kama ni mchezo ambao kwao odds zipo kwao kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wana kila sababu ya kushinda katika mchezo. Matokeo ya TP Mazembe kwenye michezo mitano iliyopita si mazuri, kwa sababu walifungwa na Sanga Bladen ambapo walishinda by the way bao 1-0, lakini pia tulishuhudia hii timu ikisare na kikosi cha MC Alger 0-0. Nazungumza kwenye michuano yote, lakini ushindi wao wa mwisho ni ushindi wa 3-0 waliomtandika Lubumbashi Sports kwenye ligi kuu pale DRC Congo ambapo walishinda bao 3-0. Lakini pia tumeiona ikifungwa mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman na kusare mchezo mmoja dhidi ya klabu ya Simba. So I mean dhidi ya Yanga. So tunaweza sema katika michezo mitano iliyopita hawa jamaa wameshinda michezo miwili na kusare michezo miwili huku wakiwa wamepoteza mchezo mmoja. Young Africans ni tofauti kwa upande wao, kwa sababu kwenye michezo mitano iliyopita tukiweka na michezo ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kimataifa, tunaizungumzia timu ambayo imepata sare moja dhidi ya Mazembe na michezo mitano wakiwa wamepata ushindi, I mean michezo minne wakiwa wamepata ushindi. Utakuwa ni mchezo mgumu, kila moja nadhani hicho kitu anakifahamu. Na kwa upande wa Young Africans tunaweza sema mpaka sasa hivi taarifa tulionayo ama iliyotolewa na afisa habari wa Young Africans, wachezaji ambao wana uwezekano wa kukosekana katika mchezo wa leo ni wachezaji hususan wawili ama watatu. Mmoja yupo 50-50 ambaye ni Diala, lakini Yao Yao Kouassi hakufanya mazoezi na kikosi ya Young Africans, na hata alivyokuwa mazoezini tulimuona akikaa jukwani, haja train kwa kiasi chochote kile kwa sababu ana injury. Lakini pia mchezaji mwingine ni Clatous Chama ambaye yuko 50-50, lakini kwa mujibu wa msemaji wa kikosi ya Young Africans ni kwamba hawezi kucheza kwa sababu Young Africans hawataki kumlazimisha. Zipo game nyingine kubwa zaidi ambazo kimsingi Young Africans wanahitaji ushindi. So na hao ni wachezaji kadhaa, lakini waliosalia wote kwa maana Shadrack Boka ameshaanza kurejelea uwanjani.
Aucho yuko vizuri. So tunatarajia kuona kikosi ya Young Africans ambacho kitakuwa kiko kamili gado kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa sasa Afrika ya Mashariki. Ukiangalia kwenye kundi lao, kundi A ambalo Young Africans walilopo pamoja na TP Mazembe, Omdurman ndio ambao wanaongoza ile kundi, na hapo alipo Omdurman wanahitaji sare tu ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Wana alama 9. Hii ndio timu peke yake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imeshinda michezo yote mitatu. Timu nyingine ambayo imeshinda michezo miwili kama walivyo wao ni Esperance de Tunis, Belouizdad, Al Ahly, japo wao wamecheza michezo minne minne mpaka sasa. Lakini kwa timu zilizocheza michezo mitatu ni timu moja tu ambayo ina uhakika wa kwenda katika hatua ya robo finali, nayo ni Al Hilal Omdurman ambao wana alama 9. MC Alger mara baada ya kusare moja na kushinda moja wana alama 4, wanafuata Mazembe wenye alama 2 na Young Africans wenye alama 1. Kwao wakishinda leo wanafikisha alama 4. Maana yake washinde game zao zote zilizosalia, wakiendelea kupiga dua mbaya kwa kikosi cha MC Alger pamoja na TP Mazembe, hali zao ziendelee kuwa mbaya. Mungu atasikiliza dua zote, dua za Tanzania na dua za Kongomani. Sisi tunaomba, yeye ndiye ambaye anaamua. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, utakuwa uliona taarifa ambayo nilikwambia juu ya mchezaji Jonathan Kapela Ikangalombo ambaye zipo taarifa kwamba tayari yuko nchini, na hizi ni taarifa za uhakika kabisa, hazina mawaha navyoweza kusema hivyo kwa sababu tayari huyu ni mchezaji ambaye Young Africans wameshafika kwenye hatua nzuri ya kumsajili. Kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye baadhi ya taarifa ambazo nilikuwa nakupatia, huyu ni winga wa kulia, anaweza kucheza kama nambari 10, anaweza kucheza kama winga kulia ama kushoto, anaweza kucheza kama second striker. So ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kucheza maeneo mengi sana pale juu. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye kwenye ligi kuu pale DRC Congo ametoka kule akiwa amechangia kwenye mabao 14, yani amefunga mabao 6 na kutoa assist 8 mpaka sasa. Na tayari kiongozi wa AS Vita amesharuhusu jamaa asajiliwe kwenye timu ya kikosi ya Young Africans. Kilichosalia ni makubaliano ya yeye pamoja na uongozi wa Young Africans. Na kwa taarifa ambazo nimezipekenyua na kupewa na baadhi ya watu wafuatiliaji wazuri sana masuala ya tetesi, ni kwamba tayari Mwamba amesha wasiliana na uongozi wa Young Africans na ameshafika mpaka kwa mwekezaji wa Young Africans ambaye ni GSM. So tunaweza sema kama amefika kwenye hatua na yuko nchini tayari, maana yake huyu ni mchezaji wa Young Africans. Kilichosubiriwa tu ni kuweza kutambulishwa. Swali langu la kimsingi ambalo najiuliza ni kama tutaweza kupata uwezekano wa kumuona huyu mchezaji akiwa pale Benjamin William Mkapa wakati wa mchezo. Kwa sana kumbuka Elie Mpanzu alivyosajiliwa na Simba tulimuona uwanjani. Na hapo ndo tukadhibitisha kwamba tayari hii ni mali ya Simba. So leo naamini kwamba kama Yanga ameshafika kwenye hatua nzuri, anaweza akawa sehemu ya watu ambao tutawaona pale jukwaani wakiwa wanashuhudia mchezo wa Young Africans na TP Mazembe. Kila la kheri Young Africans, tutapatana hapa mara baada ya dakika 90.